Asante sana watu wa Kapseret, hamjamboni? Hamjamboni tena, asanteni sana. Chamge, chamge. Gavana wa hapa rafiki yangu koti moja, na pia rafiki yangu Oscar Sudi ambaye tumekuwa naye bunge kwa miaka 7, na wabunge wengine, viongozi wenzangu na wananchi wa Kapseret. Wacha niseme tena mjamboni. Wakati ama muda imesonga, nitasema tu machache. Nilialikwa hapa na ndugu yangu Oscar Sudi, akaniambia lazima nikuje hapa kwa hii sherehe muhimu, lakini sikujua itakuwa hivi. Aliniambia ni economic empowerment. Kwa hivyo nilikuwa nafikiri ni harambee tu ya kawaida ya kuchangisha pesa kiasi ya kusaidia wamama wachache ama vijana wachache. Lakini kitu ile nimeona hapa imenishangaza sana. Hii iko level ya juu zaidi. Hii iko level ya juu na hii inahitaji akili. Ndugu yangu Oscar Sudi, umepata A+. Hii ni A+, hakuna hata kuongea tena. Hii ni A+. Ama kuna mtu anakataa hiyo? Kwa hivyo mkipata kiongozi kama huyu lazima mchunge yeye, watu wa Kapseret. Juu mkipoteza huyu kiongozi, kupata mwingine itachukua hata miaka 100. Mchunge huyu mjamaa, kama anataka kuendelea na kazi aendelee. Wangapi wanakubaliana na mimi Oscar Sudi aendelee kuchapia watu kazi? Ya pili, mimi nimekuja hapa kama waziri wa fedha, na nikimalizia nita flag off officially. Nimepata hii, mmenipea kazi kiasi ya kuflag off, na hiyo itabaki kwa record. Mimi ndiye nimekuwa mgeni mashuhuri. Unajua, nilikuwa nafikiri tutakuwa hapa na deputy president. Kumbe Oscar aliamua deputy president hatafika hapa, Mbadi ndiye atakuwa mgeni mkubwa. Sasa wacha niseme siasa kidogo ya maendeleo. Unajua siku hizi mimi ni mfanyakazi ya serikali. Mimi ni mtu wa mkono ya William Ruto siku hizi. One year ago kama mngeambiwa ati Mbadi atakuwa mtu wa mkono wa William, ungeuliza uko na akili timamu kweli? Lakini siku ya leo tuko hapa. Na mimi nataka kusema, ukiwekwa kwa kiwango fulani katika uongozi, lazima ujue you have got a responsibility. Kuna vitu lazima ufanye tofauti. Kuna vile inatakikana uongee kama kiongozi. Ukipewa uongozi ukuwe deputy president wa nchi, maneno inatokea kwa mdomo yako, lazima watu waone huyu ni mtu anafaa. Huwezi kuanza kugawanya watu, kuongea kwa msingi ya ukabila. Ukiamka asubuhi ukabila, mchana ukabila, usiku ukabila. Na Kenya tuko kabila 40 na kitu. Na Mungu hakukuwa mjinga kutuweka hapa nchi na tuite hii nchi Kenya. Na hiyo ndiyo sababu ninapenda rais. Dunia mzima, ulimwengu mzima, huwezi pata mtu amechaguliwa kuwa rais, hata kama ni ngumu namna gani, atoe mtu sehemu ingine ama mrengo ingine aweke kama waziri wake wa fedha.
Hiyo kitu ni mtu mmoja tu ndiye anaweza fanya nchi hii yote, dunia hii yote, na ni William Ruto. Hata ukienda London, hata ukienda Washington, hata ukienda Beijing, hakuna kiongozi anaweza chaguliwa na achukue mtu mwingine kutoka mrengo mwingine wa siasa, mtu ambaye hakukampeni na yeye, mtu ambaye hakumpigia kura, aweke kama waziri wake wa fedha. Unaweza pewa waziri yeyote, lakini si ya fedha. Ama hapo nimesema uongo? Hiyo inamaanisha William Ruto is a different leader. He is a courageous leader. He takes risks. He did not know that once he picks Mbadi to be his minister for finance, what will he do? But I want to assure you that mimi sita let down, sitamwangusha. Sitamwangusha, nitachapa kazi na bidii yote na uwezo wangu wote na akili yangu yote nimeweka kwa hii kazi, ili tuone uchumi yetu imesonga mbele. Wakati Ruto alichaguliwa miaka miwili iliyopita, alipata uchumi ya Kenya ilikuwa mbaya zaidi. Unachaguliwa na deficit ya nchi ni trilioni 1. Unachaguliwa na deni hata hujui utalipa namna gani. Nikisikia watu wengine wanasema ati ameshindwa kazi, serikali imeshindwa kazi. Kuna watu wengine wanafikiria mtu akimaliza miaka miwili anaweza badilisha Kenya ikuwe Washington, Beijing ama London. Hiyo haiwezekani. Lazima tuanze mahali na tusonge mbele. Na hiyo kazi imeanzishwa, kazi inaendelea. Kitu muhimu kwa binadamu ni chakula. Wakati Ruto alichaguliwa, tulikuwa tunaweka masufuria kwa kichwa juu chakula haikukuwa Kenya. Sijaona mtu yeyote anaenda street, hata Riggy G mwenyewe ama Kalonzo akiweka sufuria kwa kichwa. Hiyo ni kumaanisha siku hizi kuna chakula watu wanakula. Na hiyo chakula imetokea wapi? Serikali kuna na mpangilio ya kununua fertilizer na kusubsidize fertilizer ili wakulima sasa wanapata fertilizer na bei rahisi na wanapanda mahindi, na weather pia Mungu ametusaidia, tunavuna mahindi na chakula ya kutosha. Kuna mwenzangu aliongea hapa juu ya sugar. We have been importing sugar in this country. For the first time, Kenya is now registering and recording that now we are not importing sugar anymore. Very soon, we are going to export sugar. Maneno ya maisha, maneno ya health, matibabu. Wakati tulianzisha hii mtindo mpya ya SHA, kuna watu wengine wamepiga kelele, oh, hii kitu haifanyi kazi, sijui turudi kwa NHIF. Na NHIF ilikuwa na udanganyifu, ilikuwa na uwizi, hata watu hawakukuwa wanapata faida ya NHIF. Saa hii SHA imeanza kufanya kazi, wamenyamaza. Wakati vitu inaendelea vizuri, wananyamaza. Na kama kuna shida kidogo, kelele ya juu. Mtoto akizaliwa ataanza kutembea siku hiyo? Lazima mtoto akizaliwa aanze maisha yake pole pole. Na hiyo ndiyo SHA na health. Mimi naona mvua inakuja, lakini nataka nimalizie haraka haraka. Wacha niwaambie watu wa Kapseret, msidanganywe ati serikali imeshindwa na kazi. Ninawaambia kama waziri wenyu wa fedha, hii kazi tunaichapa, tunasonga mbele. Hata barabara zile zilikwama yote Kenya mzima, tumelipa contractors wa barabara, wengi wamerudi kwa barabara karibu wote, na mtaona tukiendelea mbele mabarabara zetu zote zitaanza kujengwa. Na soko Serikali gani tangu tupate uhuru imejenga soko 400 in 2 years in this country, isipokuwa ni hii serikali? Kwa hivyo mimi nasema nikisimama hapa, kama ni kazi, hii serikali inafanya kazi. Kama hutaki kukubali, wananchi wenyewe watakubali. Na mimi wacha nimalizie. Siku ya leo nimekuja hapa. Mnajua mimi nilikuwa chairman wa ODM, the longest serving chairman of ODM to date. Sisi tuliamua tufanye kazi pamoja na UDA na Kenya Kwanza ya William Ruto, tusonge mbele. Juzi rais alikuja Homa Bay kwa madaraka. Si watu wetu walilala kwa uwanja. Wajaluo wakikupenda wanakupenda, hakuna maneno ingine. Na tumeamua tunampenda kwa sababu ya kitendo chake, vile anachapa kazi, vile tunaona ameanza kuchapa kazi kwetu, na hapo ndiye tuko, hatutoki. Sisi kama Wajaluo tunasema tumekaa nje pia ya kutosha. Sisi pia tunataka kusikia warmth ya serikali, na tumeingia na kichwa, hatutatoka. Sasa tunatoka namna gani? Na sisi ndio tunachunga pesa. Hata mshahara yote wale wanakula mshahara ya Kenya mzima, hata president mwenyewe, mimi ndiye ninaweka sei ndiye apate mshahara. Nikikataa kuweka sei, hata rais hawezi pata mshahara, hata Oscar Sudi hawezi pata mshahara. Kwa hivyo mimi nasema, na vile tunasema kwetu, sijachaguliwa kuserve our people. Nimechaguliwa kwa hii kazi ni serve Kenya mzima. Fairness, equity is what we are calling for. Just the same way some people have roads up to their homes, we want roads everywhere in the country of Kenya. Nilisema wakati nilikuja kwa mazishi ya mama Wetangula, speaker wetu, kuna watu wengine wako na barabara mpaka kwa bedroom yao, na hiyo si mbaya, hiyo ni haki yao. Kila mtu inatakikana kuwe na barabara mpaka bedroom yake, lakini kuna wengine wanateseka. Inatakikana mruhusu wengine pia wapate barabara. Kama watu wanakwamilia hii barabara ya kutoka Naivasha kukuja Eldoret, we cannot be happy as a country. We must do it. We must make sure that that road is done. And that is why this coming month of July, ikichelewa sana August, President mwenyewe will break ground for the construction of Rironi Mau Summit Road to open up Western Kenya. And we will also do SGR from Naivasha, Kisumu mpaka Malaba. That is what we call development, and that is what we call equity, and that is what we call fairness. For the first time, Northeastern Province is getting a tarmac road from all the way from Meru, Isiolo, inaenda Garissa, Wajir mpaka huko Mandera. 740 kilometers. Na mnasema serikali ya William Ruto imeshindwa na kazi. Mimi nataka nimalizie kusema sisi tuko pamoja na ndugu yangu Oscar Sudi. Ninataka kusema hongera. I want to congratulate you. You have done a wonderful job. Asanteni sana watu wa Kapseret. Nikirudi tena mtanikaribisha. Na mimi pia nitatoa kitu. Siwezi kuja tu hapa bila. Nitapatia ndugu yangu hapa. Tukikaa pale chini, niko na pesa ya hawa watu wetu 1.5 milioni. Asanteni sana, Mungu.
Tupeane hizi. Nataka tupeane hii, lakini before, hebu kidogo, nataka niseme maneno mawili. Anaongea sijui kule Murang'a,